Funzo, agano la Mungu hutembea na kuwa na nguvu kuliko watu wote kwenye eneo lolote duniani. Ukiishi na Mungu kiagano, agano la Mungu ndani yako linakuwa na nguvu kuliko watu wowote duniani. Narudia, kuliko mtu yoyote, kuliko eneo lolote duniani. Agano la Mungu ndani yako huwa linakuwa na nguvu kuliko mtu yoyote duniani. Mwanzo 20:16, Biblia inasema hivi: Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Yaani wao wana nguvu, ila huyu Isaka wa agano ana nguvu kuliko wao. Mzee wa kanisa anaponisomea hapo 26:16, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana. Mwanzo walimruhusu Isaka akakaa. Kwenye Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa tano walimruhusu akae tu, lakini baada ya agano kuanza kufanya kazi wakasema utoke kwetu, toka. Maana sababu gani? Una nguvu kuliko sisi. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Ukikaa katikati ya miungu, ukikaa katikati ya watu wanaotegemea mapepo, kuna muda watasema utoke. Sio kwamba wanasema utoke kwa sababu ni wewe, ni kwa sababu agano la Mungu ndani yako lina nguvu kuliko agano lao la kipepo. Haleluya, haleluya. Kama ni wakati wa Mungu utatoka, kama sio wakati wa Mungu hatoki mtu na hafi mtu. Haleluya, haleluya. Agano la Mungu ndani yako. Baada ya Isaka kuweka kambi katika bonde la Gerari, alirudi kuvichimbua vile visima vya maji vilivyokuwa vimefukiwa na Wafilisti, ambavyo mwanzo vilikuwa vimechimbwa na baba yake Ibrahim. Anasema hivi, naye akaviita kwa majina kufuatana na majina alivyoita babaye, yaani nguvu ya agano ndani ya mtu. Baba yake aliviita kwa majina haya, na yeye akaviita vile vile. Vilikuwa vimefukiwa sawa, lakini akaviita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwa mtu wa agano, vitu ambavyo vilikuwa vimefukiwa, iwe kwenye ukoo wenu, kabila lenu, kwenye familia yenu, wewe ukishapokea Yesu kiagano, vyote vitafukuliwa kwa jina la Yesu. Kivipi sasa? Anasema hivi, funzo: kuondolewa kwenye eneo fulani sio kuondolewa kama kuna mtu atakayeshika agano la Yesu. Ukiondolewa kwenye ustawi fulani sio kuondolewa kama kuna mtu ingiza kwenye agano la Yesu. Siku ya Jumapili tukasema ya kwamba watu wanateseka kwa sababu hawajui kutumia agano walilopewa. Mwenzetu Isaka alijua namna ya kutumia agano. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya watumwa wa Isaka kuvichimba vile visima katika lile eneo na Wafilisti kung'ang'aniana, Isaka hakukata tamaa, aliendelea kuchimba visima vingine. Mwanzo 26:20 Biblia inasema 26:20 inasema hivi, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake, yaani kile kisima akakiita Eseki, kwa sababu waligombana naye. Hakukata tamaa, akachimba na kingine. Mstari wa 21 nasoma kwa muda wako. Akachimba na kingine. Sasa twende pale. Baada ya kumaliza kuchimba visima, Isaka akapanda kutoka pale alipokuwa mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Nguvu ya agano la Mungu ndani yako. Isaka aliahidiwa kubarikiwa, si kwa sababu yeye anastahili baraka, ni kwa sababu agano la Mungu kutoka kwenye nyakati za Ibrahim linastahili kumbariki Isaka. Mfano, wewe unaokoka leo, unaingia kwenye wokovu, unamkuta mtu ambaye aliokoka miaka 80 amewaombea watoto wake kwenye wokovu, yaani ametengeneza agano na mtoto wake. Sawa, kwa sababu yule tayari ameshalitengeneza agano. Ndio maana mzigo unakuwa wewe ambaye unakuwa umeshika agano, lakini agano bado halijapenya.
Tuangalie funzo. Kila majira au wakati kuna namna Mungu hutujia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26 23 hadi 24 utaona hapo. Funzo la pili, sababu ya kutokuogopa ni Mungu kuwa pamoja na mtu, si vinginevyo. Mungu alipomtokea ule usiku alimwambia usiogope. Sababu ya kwanza ya kutokuogopa alisema kwa sababu yeye atakuwa pamoja na nani? Na Isaka. Lakini funzo la tatu, kuwa na Mungu ni kuwa na baraka zote. Jihakikishie kutembea na Mungu muda wowote na eneo lolote kwa hali yoyote. Baada ya kutokewa na Mungu usiku ule, Mungu ameshamtia moyo na kumhakikishia ahadi za Mungu za agano. Mwanzo 26:24, naomba tusome hapa. Mwanzo 26:24. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Sisi tukishampokea Yesu ni uzao wa Ibrahim. Sasa anasema hivi, amemtia moyo. Kwa wale ambao tulikuwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu hakuanza kumtia moyo Ibrahim tu. Tumemwona hata katika Agano Jipya anamtia moyo mtume gani? Paulo. Anamtia moyo mtume Paulo kwa maono. Manake mtume Paulo alifuata nyayo za baba yake wa imani Ibrahim. Akatiwa moyo wakati anaenda kupeleka Injili. Akasema usiogope, maana katika Matendo ya Mitume 21:12, wale ambao tunakumbuka mwaka jana, katika Matendo ya Mitume 21:12 akamwambia hivi asiogope, maana kama ulivyopeleka Injili kule na huku nimetaka upeleke vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alipata ufunuo na ufufuo wa nguvu na uweza na namna ya kujenga madhabahu na kulitia jina la Bwana. Mwanzo 26:25. Nataka utengeneze hapo. Mungu amemfanyisha Isaka mazoezi ya kusikia sauti ya Mungu, kutii amri zake, sheria zake na mambo mengine yale matano ambayo tumejifunza. Hapa anakuja anamruhusu ajenge madhabahu ya nani? Ya Mungu. Hakuruhusiwa kujenga madhabahu ya Mungu bila safari ya muda mrefu ya kujifunza. Sasa akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Hicho kisima ambacho alichimba akina Isaka hakuna aliyegombania tena. Vile visima vingine ameshajibarikia. Kwa Biblia inatufundisha nini? Hakuna mtu anayeweza kuliishi agano la Mungu kama ana wivu wa kimaendeleo, ana tamaa mbaya. Isaka angesema, yaani nachimba wananyang'anya, nachimba wananyang'anya, nachimba wananyang'anya. Ah, sichimbi tena, angeharibu. Lakini kilichomsaidia hakuwa na wivu. Kwa nini hakuwa na wivu? Biblia inasema hivi, ninakupa agano na agano ambalo nimeliandika na baba yako Ibrahimu, mataifa watajibarikia. Maana kujibarikia mataifa ni nini? Maana yake anapochimba kisima anawaachia mataifa kiwe cha kwao, tena bila malipo, hata kama ametumia nguvu. Maana yake angekuwa kutakataka haki asingetimiza agano la Mungu. Lakini alipochimba cha kwanza wakang'ang'aniana, akawachia. Cha pili akawachia, cha tatu hadi alipokuja akapata kisima alichokiita Rehobothi, akasema hiki nimechimba, hawajang'ang'aniana, hawajakinyang'anya, kwa nakiita Rehobothi, kwa maana kwamba Mungu ametupa nafasi nasi tutazidi na kuongezeka katika nchi. Kuna mambo mengi unaweza kuyafanya mazuri yakanyang'anywa, iwe kwenye familia au kwenye eneo lolote. Ukafanya hiki wakanyang'anya, ukafanya na hiki wakanyang'anya. Lakini nataka nikwambie hivi, kama uko kwenye agano la Yesu, wewe hauishi ili upate baraka tu, unaishi ili usababishe baraka kwa mataifa. Kwa hiyo usione wivu pale ambapo mataifa wanapata faida kupitia wewe. Unajua watu wa ajabu. Mwingine anasema hivi, mimi nimempokea Yesu, kwa nataka nifanikiwe.